Bana, leo tunapata kuona familia nzima imekusanyika kwa ajili ya kumwaga mdogo wao kipenzi SAMEET ambaye alikwenda kufanyiwa operation. Sasa Dogo Janja alikuwa anaongea kinoma sana, akiwaambia kwamba anataka kuwa mchezaji mpira, anataka aone kwenye TV hivi na hivi na hivi kuhusu masala sana kwa angalia masuala ya mpira. Huko brother Yusuf, umeenda leo kwenye mechi? Huko akamwambia kaka yake kwamba kaka, umenunua tiketi za kuangalia mechi? Hapana. Huku bwana mkubwa naye Devan aliwapa ahadi ya kuwapeleka wote kwenda kutazama mechi. Sasa akiwa tena anaendelea kuzungumza pale, Bibi Fida anaenda kufungua mlango ambayo ilikuwa surprise kubwa sana kwa Ada kuja kumtembelea SAMEET nyumbani kwake. Ada alikaribishwa sana kwa upendo kubwa na Bibi Aziza, akamwambia karibuni jamani. Lakini SAMEET alichukulia point tatu kwa kumwambia hivi, Ada, acha nikutambulishe kwa familia yangu nzima. Akamwambia huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni Yusufu, yule ni huyu, huyu ni yule. Bibi yule Aziza pamoja na kakake Jemu walifurahia sana ule upendo mdogo wao. Hasa kwa upande wa pili, huku ni ofisini kwa bwana mkubwa Devan. Ofisini kwa bwana mkubwa Devan kumevamiwa na jamaa Firat. Firat kufika pale akazunguka pale ofisini hivi aende hivi. Mwisho wa siku Firat bwana akaamua sasa kuketi kwenye kile kiti cha bwana mkubwa. Kuketi kwenye ile kiti akafungua ile laptop. Kufungua ile laptop akapata kuona picha ya bwana mkubwa Devan akiwa pamoja na Aziza. Lakini bwana mkubwa Yavuza alivyotokea pale akamwambia hivi, hivi ndio unatakiwa uwe. Hasa kwa upande wa pili huku walikuwa wanamwandaa huyu Dogo Janja ambako aende akafanywa sasa leo upasuaji. Yule daktari akamwambia hivi, msijali jamani, mimi ni mtaalamu wa haya mambo. Lakini mwisho wa siku dogo akamwambia hivi, dada, mimi siogopi chochote. Akamwambia sasa sikiliza, ukienda huko usisumbue, umeelewa? Hayo ndio ilikuwa maneno ya bwana mkubwa Devan. Lakini mwisho wa siku kitanda kikapata kuletwa pale ili amchukue wampeleke sasa kwenye operation room. Lakini bwana mkubwa SAMEET alimwambia kaka, naomba unibebe. Kaka mtu Jemo alimbeba na kumweka kwenye kitanda hichi cha kupeleka sasa operation. Lakini daktari alimwambia hivi, hii operation itagharimu masaa 4, kwa hiyo muwe tight, mtulie, yani sio na papara. Lakini huyu kitoto cha mwisho kile kibali mkikamwambia hivi, mdogo wangu, kakangu, chukua huyu mdoli uende naye. Bwana mkubwa akapatwa kuagwa, SAMEET akaagwa na familia nzima. Sasa watu walipata kusubiria kwa masaa 4 hadi pale operation itakapokuwa sawa. Kila mtu alikuwa na simanzi sana sana, sio Zela, sio nani, kila mtu. Sasa baada ya masaa 4 kukaribia, Bibi Aziza kana wasiwasi, lakini mjomba mtu anamwambia jamani, tulieni. Sasa huko ndani madaktari bado walikuwa wanaendelea kupambana, lakini kuna mmoja ya madaktari alikuwa anaanza sasa kujisikia vibaya. Yule daktari basi akazimia katikati ya operation, ikabidi sasa wamtoe. Lakini sasa yule dogo mapigo ya moyo yalikuwa sasa yashashuka. Kitendo kile cha daktari tu kutolewa nje, ikabidi familia nzima wakimbilia operation room. Kufika pale operation room walipata kuona sasa mshale umesimama, mshale wa mapigo ya moyo umesimama. Kila mtu alitamaki, Devran, Azize, kila mtu alitamaki, lakini wakabidi tu wafunge mlango mpaka pale majibu yatakapotoka, either SAMEET amekufa ama ni mzima.